Baada ya mchambuzi wa EFM Wilson ORUMA almaarufu Mzee wa Jambia kuweza kuonekana kwenye daladala za kuweza kugombania, Haji Manara ameweza kumvaa mchambuzi huyu kwa kusema analipwa teni teni ama 10,000, lakini Wilson ORUMA alikuja kumjibu Haji Manara kwa kuweza kusema kwamba yeye afeki maisha, anaishi kwenye uhalisia aliokuwa nao, hataki kudanganya na ndiyo maana anapanda daladala. Na hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza bwana mkubwa Wilson ORUMA. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara aliweza kuandika, kama wote wenye magari nchini si wazima, bosi wako anakulipa teni teni za kwenda studio, naye ubingwa hana, au yeye mtoto wa Bill Gates, maana naye gari anazo, ina maana sisi na wenye daladala unazopanda wana ubingwa au hizo sio gari? Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Haji Manara. Lakini baadaye mzee mkubwa Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, alikuja kumjibu Haji Manara akiweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika, niliwaambia Ashura Cheupe atakuja mkanikatalia, amekuja huko. Mwenyekiti wa chama cha wasio na ubingwa nchini CHAWUTA, nataka ni mueleze kwamba I am not that stupid, nisijue kwamba kuna vijana wengi wana ride ndinga zao kwa sababu ya juhudi zao na jasho lao, na wamebaki na ubingwa wao. Mie nadili na vijana ambao mnafeki maisha, mnataka vitu ghali ambavyo hamna uwezo navyo, hamuishi maisha yenu, mwisho mnavuliwa ubingwa, mnavuliwa ubingwa. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika. Unaposti kila siku upo kwenye gari za gharama na maeneo luxury, lakini baba yako mzazi anauza maji na sometime anakosa hata 30,000. Kuna nyakati hata hela ya umeme inasumbua. Mwisho mwenyekiti, naomba nikuulize kila kitu, ile gari ambayo umeandika jina lako, funguo umeshairejesha kwa mke wa GSM? Akiweza kuandika kwa lugha moja ama nyingine. Lakini baadaye naye Haji Manara aliweza kumjibu kwenye posti yake ya mwisho akiweza kuandika mwishoni kabisa, na ile ni ile ile tu, bosi wenu anayolipa 5,000 za kupanda daladala, naye tunapanda wote business class kama hizi na ana magari kama yetu, vipi naye uchampioni naye hana? Au tukubaliane sote? Mzee Nyindu wa Kisarawe na kustiri banda la uwani Pugu Njigu ni Kimeo Sinema. Hivi ndivyo alivyoweza kuandika Haji Manara. Lakini akiweza kuongeza, mmemaliza kusema Freemason sasa wanapewa na wewe kama rais kuwa Freemason uache kupita dirishani kwenye daladala za Kinoe. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Haji Manara ambaye ni shabiki mkubwa wa Yanga Afrika. Hii ni ugomvi ambao umetokea ama sintofahamu ambayo imeweza kutokea baina ya mzee wa Jambia dhidi ya Haji Sunday Manara. Na hii ni mara baada ya picha ya mzee wa Jambia akiweza kuonekana yuko kwenye daladala na yuko busy na mambo yake na vitu kama hivyo.